Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Warren George na leo katika mastori ya town nitakwenda kuzungumzia bifu la mastaa wawili wa Bongo Flava na mabosi wa lebo za muziki Bongo, Nasib Abdul ama Diamond Platnumz na Rajab Abdul ama Harmonize, limezidi kuwa la moto mno. Hilo limezidi kuthibitika Ijumaa iliyopita wakati wa kampeni za Chama cha Mapinduzi za Dr. John Joseph Pombe Magufuli zilizofanyika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Wawili hao wakiwa na wasanii wengine kibao waliperform show za kibabe, huku Hamo akiwaburudisha mashabiki wake kumwagia pesa, kitendo ambacho Diamond alichukulia kama silaha ya kumchapia Hamo. Kwa mahojiano maalum na Global TV Online, Mondi alisikika akisema kuwa anakusanya kijiji na kufuatwa yeye wala sio pesa. Nimemaliza show wakati rais anaongea, nikiondoka itakuwa sio adabu. Si unaona nimekusanya kijiji? Mashabiki wanasema wanamtaka Diamond na sio hela, maana wasanii wengi wanarusha hela. Usiwarushie watu hela, na kama wanakupenda acha wakufuate, Mondi aliambia Global TV. Hata hivyo, baadhi ya mashabiki wa Hamo walitafsiri kwamba ni kijembe kilichorushwa kwa msanii wao. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Hamo alimjibu Mondi kwa kusema hela kwa Kijapani zinaitwa jeshi, kwa hiyo ukisikia jeshi jeshi maana yake hela hela, au tumemwelewa vibaya? Afu akamalizia kaandika legendi bwana. Baadhi ya mashabiki walianza kuzungumza yao na kusema kuwa mpambano unazidi kuwa wa moto, japo Hamo ana vijembe sana. Mpambano mkali sasa ni draw, ila Konde Boy anashambulia sana kwa vijembe, aliandika shabiki mmoja kwenye ukurasa wake wa Instagram. Mbali na Hamo na Mondi kupanda jukwaani na kutoa show, wasanii wengine waliokiamsha ni Ali Saleh Kiba, King Kiba ndivyo watu wengi wanavyomuita, Faustina Charles ama Nandy, Rashid Makwiro, Chidi Benz na wengine kibao. Tujikumbushe kuwa Hamo alikuwa ni memba wa lebo ya WCB ambayo inamilikiwa na Diamond kabla ya kuanzisha lebo yake mwenyewe ya Konde Gang Music Worldwide mwishoni mwa mwaka jana. Endelea kufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Instagram na Facebook tunatumia Global Publishers, pamoja na Twitter tunatumia Global Habari.
Mimi ni kiunganishi, kiungo muhimu kwa Tanzania, Afrika Mashariki na China.
China?
Yes, kwa zaidi ya miaka 10 umenituma China, nimekubebea mzigo na bidhaa zako. Naitwa GNM Cargo. Tuma pesa moja kwa moja kwa supplier China, halafu GNM Cargo tutaukagua mzigo kwa niaba yako. Tutahakikisha kiasi ulichotuma kinaendana na mzigo tunaosafirisha. Tunaupakia mzigo na kuufikisha popote Tanzania na Afrika ya Mashariki kwa usalama na uaminifu. Tupo Msimbazi Street, Dar es Salaam, opposite na Azania Bank, ghorofa ya 3, au tupigie kupitia 0677 066 551. Email info@gnmtrading.com. GNM Cargo, we voyage your dream.